Si mtu alikuja hapa akatudanganya, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, si alitoa ile kidogo ilikuweko? Aende asiende? Ameua GenZ, hajaua? Nyinyi watu ya Chuka, mimi nataka uliza nyinyi, mimi nataka niulize nyinyi, mtu ameua watoto wetu, mnaweza kubali mambo yake? Mnaweza kubali mambo yake? Ati anasema ati miaka 5 inatosha. Hii miaka 5 ni wizi na uuaji, si ni makosa? GenZ mpo? GenZ mpo? Nyinyi GenZ ndio dawa ya Kasongo. Muko tayari GenZ? Wewe Kasongo umetumia watoto wetu vibaya. Kwenu huko Rift Valley unapeleka barabara, kwa Raila unapeleka stima, kuko kwa watu yako unapeleka maendeleo. Hapa kwetu uko unachukua wajumbe wetu unawapatia maharagwe ya hivi watuletee, ndio tumbo zetu zigurume. Unatoa pesa unapatia Shadrack Mwiti apatie vijana watupe mawe. Mimi nikwambie wewe Kasongo, umetudharau ya kutosha kama watu ya Mlima Kenya, umetuaibisha ya kutosha. Ati wewe kuliko utujengee barabara, kuliko utuletee maji, kuliko usaidia kina mama, ati unapatia watoto wetu pesa watupige alafu wakakunywe pombe. Huyu mtu ni wa madharau, si wa madharau? Mimi nauliza watu ya Ngovo, watu wangu wa Meru, munisaidie, tusaidiane, tufundishe huyu Kasongo adabu. Tutamfundisha adabu, na tukifukuza Kasongo, wale vibaraka yake, wale wasaliti ya jamii yetu ya Meru, yule senator, wale wabunge, Kasongo akienda nyumbani watangulie. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti wasiende, waende wasiende? Mimi niulize, huyu Ruto alituahidi mambo mingi, hakuna barabara hata moja amejenga hapa Meru, hakuna stima ameunganisha, hakuna project yeyote inaendelea. Sasa kesho anakuja ati mkutano ya maziwa kudanganya wakulima. Mtasikiza uongo? Mtasikiza uongo? Mimi nataka watu wa Meru wakuwe kama watu wa Embu. Yeye alikuja pale Embu, kanisa ya Catholic, akaanza kuongea uongo. Waembu wakamwambia hatutaki uo.